Kimari for that update. Still in that region, there was relief for community health volunteers in Kilifi after the county government started paying them monthly stipends in a bid to enhance universal health coverage. Now, the county government's Department of Health has enrolled the community health volunteers to National Health Insurance Fund, that is NHIF, committing to pay each member a monthly contribution to their cover. Speaking at Soyo Soyo in Watamu Ward, Kilifi County Executive Committee member Peter Mwarogo said that the CHVS will now be promoted from volunteers to health promoters owing to the crucial role they play at the grassroots level. The move was announced during the open defecation-free celebration at Soyo Soyo, an achievement that was drawn from combined efforts.
Kwenda msituni kwa haja, hiyo mambo imepitwa na wakati. Hata hiyo misitu iko wapi siku hizi? Hiyo misitu inaishi. Sasa hii sio mambo ya usafi peke yake, pia ya aibu wewe kuonekana kwamba katika boma lako wewe huna choo.
Tumekuwa na hii kazi ya UCHV kwa muda sasa, inapata kama miaka 20 tokea nianze kazi hii ya UCHV, na ni kazi tu ya kujitolea kwa community.
Na kupatiwa chakula mahali tulipo. Kwa hivyo kule jikoni hatarajii kwamba kuwe na watu, tuendelee kukaa pale. Watu wachache tu wataongoza msafara kuenda kuweka hilo bango kumaanisha kwamba watu wa Watamu waliacha kunya vueni na kudunganana na wake hawana huko.
Unatembelea nyumba zako 50, nyumba zako 20, na tulikuwa tunatembelea tu bure bure tu hivyo, hatuna malipo, lakini tunaifanya kwa sababu tuko na ile passion ya kusaidia community.
Vile wenzangu walivyotangulia kusema kwamba ilikuwa ni shughuli ya kujitolea. Hata ukisikiza inaitwa community health volunteer. Volunteer huwa ni mtu ambaye anajitolea, ambaye huwa halipwi. Na tumetoka huko kote, tumesaidiana na wenzangu kuhamasisha jamii kwa shughuli ya afya.
And some disturbing news, rice farmers